Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Tunaendelea katika sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambapo tumeona vipi walikuwa wakionewa masahaba Waislamu wachache ambao walikuwa wakati huo, na vile vile maudhio hayo na kejeli na stihzaa alikuwa akifanyiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo hapa ndio Allah subhanahu wa ta'ala, hapa ndio Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuona hawa Makuraishi kuwa kwa yakini kuwa hili jambo la Uislamu hawawezi kulizuia, na kwa wao pia hawatowacha kuwaudhi Waislamu, ikashukishwa Suratul Kahf. Wakati huu ndio ikashukishwa Suratu Al-Kahf. Na Suratul Kahf kama tunavyojua ni sura iliyoshukishwa, madhumuni yake, mafunzo makubwa katika Suratul Kahf, baada ya kuthibitisha umoja wa Allah subhanahu wa ta'ala, tauhid. Vile vile madhumuni yake makubwa ni vile visa ambavyo viko pale katika Suratul Kahf. Kimoja ni hichi cha Ashabul Kahf, wale vijana walioshikamana na imani wakatoka mji kwenda kujifita kwenye pango. Unaona? Kwa hivyo wakati huu kashukishwa Suratul Kahf, ikawa ni ishara kuwa nyinyi mutagura na mmekubaliwa kugura. Allah subhanahu wa ta'ala vile vile kama tulivyosema jana akashukisha aya katika Suratu Zumar, lilladhina ahsanu fi hadhihi dunya hasana, wale wanaofanya wema watapata katika dunia hii mema. Wa ardullahi wasi'a, na ardhi ya Allah ni pana, ardhi ya Allah ni pana. Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika Allah atawalipa wale wenye kufanya subra bila kipimo chochote. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ana elimu ya kuhusu huyu malik, mfalme. Mfalme anaitwa Ashama, jina lake ni Ashama, lakini wafalme wote wa Habasha walikuwa wakijulikana kama An-Najashi. Alikuwa amemsikia kuwa ni malikun adilun, ni mfalme mwadilifu, kwake yeye hadhulumiwi mtu yoyote, kwake yeye hadhulumiwi mtu yoyote, wala hakuna maonevu, wala hakuna maonevu. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba, law kharajtu min al-ard al-habasha, mimi naona ni bora mutoke sasa mugure muende katika ardhi ya Habasha. Fa inna biha malikan la yudhlamu indahu ahadun, manake huko Habasha kuna mfalme, yeye ndio mfalme mmiliki ambaye kwake yeye hakudhulumiwi mtu yoyote. Wa hiya ardhu sidqin, na ni ardhi ya ukweli. Hatta yaj'ala Allahu lakum farajan mimma antum fihi, mpaka Allah awape faraja na haya, na hizi dhiki na hili janga ambalo limo hapa Makka, muonewa, wengine wanachomwa kwenye moto, wengine wanatiwa kwenye jangwa lile mchana kabisa, wengine wanaikiwa mawe juu yao, wengine wamefungwa, wengine mpaka wakauliwa kama tulivyoona. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, mimi naona bora mutoke. Wale madhaifu hasa ambao hawawezi kufanya nini, kujikinga, wanaendelea kuadhibiwa. Hii ilikuwa katika huu mwaka wa tano kuanzia apawe utume, mwaka wa tano kuanzia apawe utume Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika mwezi wa Rajab, katika mwezi wa Rajab, yani Rajab katika mwaka wa tano kuanzia apawe utume. Na alikuwa wa kwanza katika hao kutoka ni nani? Alikuwa ni Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu na mke wake, kama ambaye tunavyomjua mke wake alikuwa ni nani? Ruqayya binti yake Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Walikuwa wangapi hawa waliotoka hii hijra ya kwanza kwenda Habasha? Walikuwa wanaume 11 na wake zao 4. Wanaume walikuwa 11 kwa ujumla, wanawake walikuwa 4. Katika hao ni Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, ambaye alikuwa na nani? Alikuwa na mke wake Ruqayya binti Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Sawa. Vile vile katika hao alikuwa ni Abu Hudhaifa ibn Utba ibn Rabi'a, tumemtaja na naombea tena, huyu babake ni katika hawa mamujrimu wakubwa wenye kuwaonea Waislamu, Utba bin Rabi'a. Huyu ni mtoto wake Abu Hudhaifa ibn Utba ibn Rabi'a, alikuwa amesilimu katika Waislamu wa kwanza, na yeye katika wale waliotoka kufanya hii hijra ya kwanza kwenda Habasha, na mke wake Sahla bint Suhail bin Amr, Sahla bint Suhail bin Amr radiyallahu anhum. Vile vile Az-Zubair ibn Awwam. Az-Zubair ibn Awwam alikuwa kijana kama tulivyosema miaka 20 hivi, hali ya kuwa alikuwa ni kazana yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Khadija ni shangazi yake, ni ammati yake, lakini alikuwa akionewa. Kwa hivyo naye akatoka. Vile vile ni Mus'ab ibn Umair. Mus'ab ibn Umair tulimtaja hapa juzi, ama ni juzi tulimtaja. Kijana alikuwa na daraja kwao kwa Makuraish, hakuna ambaye alikuwa akivaa kinguo kama yeye, hakuna mwenye alikuwa akitia manukato perfume kama yeye, lakini akateswa mpaka akafika hadi kutoka. Katika wao alikuwa ni Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu, Abdurrahman ibn Auf. Kisha Abu Salama ibn Abdul Asad, na Abu Salama tumemtaja ni ndugu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kunyonyesha, na vile vile ni kazani yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu mamake Abu Salama ni Barra binti Abdul Muttalib. Akatoka yeye na mke wake ambaye ni nani? Ummu Salama, jina lake ni Hind, Hind bint Abi Umayya, Hind bint Abi Umayya. Wakatoka huko wakaenda pamoja. Kisha vile vile Uthman ibn Mad'un, Uthman ibn Mad'un ambaye tumemtaja katika Waislamu wa kwanza. Uthman ibn Mad'un radhiallahu anhu, na yeye pia alitoka katika hawa wa kwanza. Kisha kuna Amir ibn Rabi'a, Amir ibn Rabi'a radhiallahu anhu na mke wake Laila bint Abi Hathma, Laila bint Abi Hathma. Na kisha kukamilisha wanaume, wanawake tushakamilisha wanne, kukamilisha waume ni Abu Sabra bin Abi Ruhm, Abu Sabra, na Suhail ibn Bayda, Suhail maarufu, na Abu Hatib ibn Amr. Hawa wanaume 11, wengine waliokuwa na wake zao wanne, ndio Waislamu wa kwanza kufanya hijra, ndio Waislamu wa kwanza kufanya hijra katika Uislamu. Wakatoka kwa kujifita, wakatoka kwa kujifita mmoja mmoja usiku, lakini alikuwa hawezi kutoka hivi hivi tu, wakielekea bahari, kutoka Maka wakielekea bahari. Sana sana tunaweza kusema kwa wakielekea wapi? Jidda, kwa sababu Jidda ndio ilikuwa ndio poti kubwa kwa Waarabu, ndio bandari kubwa. Wakatoka na kwa makadirio ya Allah, wakifika baharini tu kukawa na vyombo viwili, yani majahazi mawili yako tayari yameleta biashara Warabuni, yaregea Habasha, yaregea Habasha, inavuka hii leo ambayo tunaita nini, Red Sea. Basi wakapanda kwenye hayo majahazi mawili. Hapo ndo ilikuwa Makuraishi tayari washapata nini, washapata habari, wakichunguza chunguza, ona hao wengine wampotea hawa, huyu Abu Salama hayumo, Zubair, Mus'ab bin Umair, Abu Hudhaifa ibn Utba bin Rabi'a, Suhail ibn Bayda, Uthman ibn Mad'un, Abu Sabra ibn Abi Ruhm, Abu Hatib ibn Amr. Wakaona hapa kweli kuna wengine wantoka na wake zao pia. Basi wakawafuata, lakini alhamdulillah alikuwa Allah ashaokoa vyombo vile vishaondoka, vyombo vile vishaondoka. Kwa hivyo wakavuka. Ilikuwa lini? Nasema tena Rajab katika huu mwaka wa tano, Rajab katika mwaka wa tano wa Hijra, Wakatoka mpaka wakafika Habasha Rajab, lakini hawatokaa sana hapo. Kwa hivyo tusikize vizuri. Walitoka Rajab, Shawwal wataregea Makka. Labda utajiuliza, ajabu, kwa nini wataregea Makka ambapo waenda kuteswa? Lakini utaona kuna kisa kikubwa sana kilitokea. Ikapita Rajab, baada ya Rajab ya nini jamaa, ikaja Shawwal, ikaja Shaaban, Rajab ikaingia Shaaban, ikaingia Ramadhan. Katika huu mwezi wa Ramadhan, huku wale masahaba 11 washafika Habasha, wakapokewa, wakakaa kwa utulivu. Makka sasa mambo bado yachemka, wale wengine waliobakia waadhibiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam apambana nao hawa Makuraishi wa Makka waliokufuru. Katika Ramadhan siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka akaenda haram pale, na kama tulivyosema alikuwa yeye hawawezi kumpiga kumtia nguvuni kinguvu, lakini maneno na nini ukimfanyia. Siku moja alitoka mpaka pale kwenye Al-Kaaba, na walikuwa wamekaa wengi siku hiyo, karibu wote wako hapo, kina Abu Lahab, kina Abu Jahal, kina Utba bin Rabia, kina Ubay bin Khalaf, kina Umayya bin Khalaf, wote wale makafiri wakubwa wamekaa hapo. Akatoka Mtume sallallahu alaihi wasallam akafika pale, baada ya kufanya tawafu kama kawaida, akasimama akaanza kusoma Suratu An-Najm. Suratu An-Najm, sura kubwa jamaa, Suratu An-Najm. Na hakuna binadamu aliyepewa kiraa kizuri cha Qur'ani kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii Qur'ani jamaa yamtosha ambaye ataka kulinganiwa. Allah sema fadhakkir bilqur'ani man yakhafu alwa'id, mkumbushe kwa hii Qur'ani mwenye kuogopa. Yatosha Qur'ani. Na walikuwa wao wakiifahamu vizuri, basi akaanza kuwasomea tu Suratu An-Najm. Hayo ndo mawaidha tosha. Kila mtume akisoma aya ni kama rungu laingia kwenye nyoyo zao. Kila akisoma aya ni kama rungu laingia kwenye nyoyo zao. Akasoma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni hadithi sahiha iliyopokea Imamu Ahmad kutoka kwa Al-Muttalib ibn Abi Wadaa. Asema huyo Al-Muttalib ibn Abi Wadaa ambaye siku hiyo alikuwa ni kafiri, lakini atakuja kusilimu baadaye. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam alisoma hiyo sura mpaka alipofika aya ya mwisho. Na aya ya mwisho Suratu Najm kuna sajda. Aliposujudu basi na sisi sote tulisujudu. Na sisi sote tulisujudu isipokuwa wawili, Umayya bin Khalaf na mimi. Ama Umayya alitukua mtanga akasema basi mimi nasujudu hivi. Mtu ambaye moyo wake alikuwa umekufa tayari. Huyu asema Al-Muttalib ibn Abi Wadaa, basi wallahi kuanzia na Muislamu siwati sajda yoyote isipokuwa na sujudu ili kujikomboa kutoka siku zile. Abu Jahal, Abu Lahab, sijui Utba bin Rabia, Sheba bin Rabia, Abu Sufyan, wote wakubwa wale wa Makuraishi makafiri wote walisujudu. Ile sura ilivyoingia kwenye nyoyo zao wakaona haki. Kila mtu aliposujudu Mtume sallallahu alaihi wasallam, walio Waislamu na wasio Waislamu, kila mmoja akasujudu, akapiga sajda. Sawa. Suratu Najm jamaa, Allah subhanahu wa ta'ala mwisho asema nini huko? Walmu'tafikata ahwa faghashaha ma ghasha fabiayi alai rabbika tatamara, ni neema gani za Mungu wako wewe leo utazikataa? Hadha nadhirun min an-nudhur al-ula, huu ni ukumbusho na uonyaji katika nini, onyo zilizotoka mwanzo huko. Azifa dhil azifa, hakika kiyama kimekuja karibu. Laisa laha min duni llahi kashifa, hakuna ambaye ataweza kuliondoa jangwa hili isipokuwa Allah. Afa min hadha alhadithi antum, afa min hadha alhadithi ta'jabun, nyinyi mastaajabishwa na haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watadhakuna, na mwateka, wala tabkun, bali yakomulie. Wa antum samidun, huku mkifanya mchezo. Fasjudu lillahi wa'budu, kwa hivyo msujudieni Allah mumwabudu. Wote wakapiga sajda, wote wakapiga sajda. Wakija wakitoka kwenye ile sajda wakajishtukia, kwa nini leo? Wote wakajishtukia, mbona tusujudu na Muhammad sisi?
Sababu ile Qur'ani imeingia kwenye nyoyo zao. Kama tulivyosema, kila aya inaposomwa ni kama rungu linapiga nyoyo zao, imeingia kabisa. Wakija wakishtuka, wakaanza kuambizana, Muhammad anatufanyia uchawi bwana, kama ilivyokuwa kawaida yao. Wa in yarau ayatan, akila wakiona muujiza, yu'ridu, wakigeuka wakisema nini? Sihrun mustamir, huu ni uchawi tutatufanyia. Hawana sababu, watafutani wasema ni uchawi. Wakiamka wakiinuka sema huu ni uchawi bwana. Kisha wengine wakaanza kusemezana, wajua nini? Pia aliwasifu waungu wetu, ndio maana sisi tukasujudu. Ndio kuna hichi kisa maarufu kinaitwa Qissatul Gharaniq, ambao ni kisa cha urongo, Wasema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika kwenye zile aya za kusoma afara'aytumul Lata wal Uzza, hamjakaa mkawafikiria hayo masanamu yenu waungu wenu Lata na Uzza, wa manata thalithata al-ukhra, na Manata huyo watatu, alakum dhakaru wa lahu al-untha, yani nyinyi mmejitagulia watoto wenu wa kiume mwawapenda, lakini Allah mwasema kwa ana watoto wa kike malaika. Tilka idhan qismatun dhiza, huo ni ugawanyo wa uovu. In hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum, hayo ni maneno tu, majina myapa masanamu nyinyi na baba zenu. Allah hakuleta wahi wote kuhusu mambo hayo. Wengine wakati ya kisa cha urongo akasema kuwa ati Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposoma sura aya hizo akasema, na haya masanamu yenu kweli ni ya kutukuka, na watawafanya nini? Watawaombea mbele ya Mungu. Ni kisa cha urongo. Waliokitia kisa hichi ni watu ambao wamepokea katika vitabu vya sira na tafsiri wengine bila kuhakikisha, bila kufanya nini? Kuhakikisha. Ndio maulama wakubwa kama kina Qadhi Iyad akasema ni kisa ambacho hakuna likipokea katika ulama wa kufanya nini, wa kutumainika. Al-Imam An-Nawawi asemaje? Asema fabatilun la yasihu fihi shay'un, ni kisa batil, hakina usahihi wowote, la min jihati an-naql wala min jihati al-aql, si katika upokezi wake wala si katika kiakili. Na kitaja hapa na Ibn Kathir na wengine, na kitaja hapa kwa sababu utasikia watu wengine ambao Kiarabu wanaitwa hatibul layl, mwenye kuokota kuni usiku. Wamjua mwenye kuokota kuni usiku? Mwenye kuokota kuni usiku ataijuaje nkuni ama nyoka? Hawezi kujua. Yani ni mtu mwenye kukusanya tu. Kuna watu wakusanya tu jamaa, kisa kintajwa basi na yeye azungumza tu, kisa kinkuja basi na yeye akizungumza tu, cha urongo kila kwa akili yako tu. Vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam atawasifu masanamu yao? Na sisi tumepita kwenye visa vingi sana vilivyothubutu kwa walikuja wakampa Mtume sallallahu alaihi wasallam ofa zile, bwana wewe wasifu tu waungu wetu, watakuwataja waungu wetu, akakataa. Na vipi Allah atakubali kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam awasifu waungu wao kisha Allah muate Mtume? Hali ya kuwa Allah jamaa alimpa onyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikiza vizuri, Allah alimuonya mtume wake sallallahu alaihi wasallam kama katika suratul Haqa, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, na ngaa huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hata siku moja angetusemea sisi urongo, yani mambo ambayo hakushukishiwa na Allah, la akhadhnahu minhu bil yamin, tungemshika kwa upande wake wa kulia kwa nguvu. Thumma laqata'na minhu alwatin, Allah asema kisha tukamkata watin, hii huu mshipa wake tukamuua. Fama minkum min ahadin anhu hajizin, hakutokuwa na yoyote katika nyinyi binadamu angetuzuia. Allahu akbar. Allah asema onyo hiyo. Muhammad angekuwa tusemea sisi urongo hata mara moja, tungelimshika tukamuua tu, kukuonesha kuwa alikuwa hazungumzi isipokuwa wahi. Kwa hivyo hicho kisa cha urongo walikitia hawa maadui wa Uislamu. Lakini wale Makuraishi jamaa, katika historia yetu tunayotaja leo, walisujudu kwa sababu ya nini? Utukufu wa Suratul Najm, maneno mazito, mpaka wakijishtukia washasujudu tayari. Wakainuka wakaanza kutoa nini sababu zao, tufanyie uchawi. Hizi habari ikawa ni kisa adhimu hicho. Fikiria, hao ndio watu wawatesa Waislamu, wameua Waislamu wengine, wamtesa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamuudhi. Leo wankuja kusujudu naye, aliposujudu Mtume sallallahu alaihi wasallam na wao wansujudu, na wao wansujudu.
Ikawa habari sasa za sambaa Arabuni kote. Habari hizi zikafika mpaka Habasha. Habari hizi zikavuka mpaka bahari, zikaingia mpaka Habasha katika mwezi wa Shawwal. Sasa wale masahaba walioondoka Rajab wakwenda kule Habasha kufanya hijra, zikawafikia habari hizi katika mwezi wa Shawwal. Na angalia hapa funzo kubwa jamaa, Allah amewatoa katika mji bora kabisa. Hakuna mji kama Makka kwa fadla na kwa daraja, hakuna mji kama Makka. Lakini juu ya hivyo Allah aliwatoa akaambia, hapa hamuwezi kusimamisha dini, tokeni. Wakienda mji gani? Wakienda Habasha ambao walikuwa ni daula ya Kikristo. Wakaambiwa kule kuna mfalme hadhulumu watu, kule mtakaa bila kuonewa kama hapa Makka, kule mtakaa bila kuadhibiwa kama hapa Makka. Wakatoka. Kwa hivyo hilo ni funzo kwa Muislamu yoyote, ni funzo kwa Muislamu yoyote. Leo wengine wetu hata ukuzaliwa Makka wala ukae Makka wala hata Madina, ukaambiwa toka mji bwana, huwezi kusimamisha dini hapa, huwezi hata kuswali. Kuna ndugu zetu wengine waishi miji ambao hata kuswali huwezi kuswali, akasema mji wa babangu mimi tumezaliwa hapa. Hakuna mambo hayo katika Uislamu. Hijra ina daraja kubwa sana, na hao ndio waliofanya hijra ya kwanza. Ala kulli hali, hizi habari zikavuka bahari zikawafikia wao huko Habasha katika mwezi wa Shawwal. Kwa hivyo walikuwa wamekaa Habasha Rajab, Shaaban, Ramadhan, Shawwal, zikawajia habari. Zikija habari hizi wakasema, kwetu ni bora bwana, ikiwa watu wetu Makureishi sasa washamkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizi ndio habari zilizofika kuwa wale wote Makureishi wamesujudu waliposujudu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamekubali Uislamu. Akasema sisi ni aula turegee kwetu bwana, hapa kweli tunkaa hatuadhibiwi, hatuonewi, lakini ni wageni, lakini ni wageni itakavyokuwa. Siku zote mgeni atamani kwao bwana, siku zote mgeni atamani kwao. Basi wakatoka wakapanda masafina yao yale, wakaregea, wakavuka bahari, wakakata jangwa. Kabla hawajafika hawajaingia tu Makka, zile habari zikawafikia za kweli. Sasa kwa Makuraishi hawakuamini bwana. Siku zile ni kwa Qur'ani iliyoingia kwenye nyoyo siku zile, wakasujudu wao bila kujishtukia. Lakini warejea tena vile vile wawaadhibu wenzenu Waislamu kama walivyokuwa hawajaadhibu min qabl. Wanzidi sasa inadi, washafika karibu mipaka ya Makka. Sasa watafanya nini? Yasemekana wengine hawakuingia Makka, lakini wengi wao walikuwa hawana budi, wengi wao walikuwa hawana budi. Katika hao ni Uthman ibn Mad'un. Tutaje kisa cha Uthman ibn Mad'un kama tulivyomtaja mara nyingi katika Uislamu wa kwanza kabisa. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akimpenda sana. Uthman ibn Mad'un alipofika, aliposikia vile akajua mambo ni mabaya, basi akaenda kwa Al-Walid ibn al-Mughira. Al-Walid ibn al-Mughira huyu mzee wao, akaambia mimi ninarejea bana. Yule Al-Walid kwa sababu alikuwa wanajuana vizuri, akaambia basi wewe uko chini ya nini? Tahta jawari ama dhimmati. Na huu mfumo wa dhimma na jawari lazima tuufahamu vizuri katika Uislamu, kwa sababu ni jambo lilikuwa katika ujahilia likaja kwenye Uislamu likathibitishwa. Maana yake ni nini? Maana yake ni mtu akiingia kwenye mji, hata kama ni adui, lakini mmoja wetu katika sisi akasema huyu bana ni mgeni wangu, yuko katika chini ya ulinzi wangu, basi sisi Waislamu wote hatufai kumgusa yule mtu Kiislamu. Na hili ni jambo lilikuwa kabla Uislamu. Sawa. Huyu Al-Walid bin Mughira akienda akatangaza, Uthman ibn Mad'un amerejea, yuko chini ya ulinzi wangu. Akaingia Uthman ibn Mad'un, hakukaa sana, akaingia na dhiki kwenye moyo wake, mimi nimekaa chini ya ulinzi ya huyu mtu kafiri. Maneno yake amenafupisha, nimekaa chini ya nini?
Chini ya huyu asema, wallahi inna ghuduwi wa rawahi aminan bijiwari rajulin min ahli shirki wa ashabi wa ahlu dini yalqawna min albalai wal adha fi llahi ma la yusibuni, niko chini ya ulinzi ya mtu kafiri, hali ya kuwa ndugu zangu Waislamu waadhibiwa na hawa hawa makafiri rafiki yake huyo. Akasema wallahi ni jambo siliwezi mimi. Akatoka mpaka kwa Alwalid al-Mughira kabisha, ya Aba Abd Shams, toka. Akatoka akaambia, na kushukuru umekamilisha dhima yako ha? Na mimi nakuregeshea hifadhi yako hiyo, nakuregeshea. Huyo Alwalid ibn Mughira akashtuka sana, akaambia, kwa nini wewe mtoto wa ndugu yangu? Labda kuna mtu ankuudhi, sema nimtokee mimi. Akaambia, la, hakuna leniudhi, lakini mimi sasa nimeridhika na nini? Na hifadhi ya Mungu, wala sitaki kuchukua hifadhi yako. Yule Walid kwa na vile akaambia, basi sawa, kama ni hivyo toka uende Makka pale msikitini, kama vile mimi nilitangaza kwa uko chini ya dhima yangu, utangaze tena, tutangaze tena, mimi na wewe kwa sasa umejitoa kwenye dhima yangu. Wakatoka Alwalid na Uthman ibn Mad'un. Alipofika pale huyu Alwalid al-Mughira akatangaza, huyu Uthman ibn Mad'un nilikuwa nimempa hifadhi, yuko chini yangu mimi, hawezi kuguswa, lakini sasa natangaza yeye mwenyewe anitagua kutoka kwenye hifadhi yangu, kwenye dhima yangu. Kwa hivyo mimi siko na yeye wala yeye hayuko na mimi. Na Uthman akazungumza maneno akasema, huyu mkubwa wenu alinitia kwenye chini ya dhima yake na nikampata ni mtu mwenye ahadi na ukweli, lakini nimemregeshea mwenyewe hifadhi yake, mimi niko chini ya hifadhi ya Allah. Basi kusema vile akaondoka Al-Walid bin al-Mughira na huyo Uthman bin Mad'un ikawa yuondoka. Huku kuondoka akamsikia huyu mshairi mmoja Labid, jina lake ni nani? Labid ibn Abil Asam. Akamsikia asema mashairi yake, asemaje? Asema, ala kullu shay'in ma khala Allah batilun, ala, kwa hakika kila kitu isipokuwa Allah, kila kitu ni batil isipokuwa Allah, Allah peke yake ndio mwenye kubakia. Faqala Uthman, Uthman kusikia shairi lile akasema, sadaqta, umesema kweli Labid. Labid akaendelea kwenye shairi lake akasemaje? Wa kullu na'imin la mahala tazailu, na kila neema haina budi tamalizika. Hapo Uthman akamjibu akamwambia, kadhabta, umesema urongo. Naimul jannati la yazul, neema za janna peponi, peponi huko neema zake hazimaliziki. Labid jamaa huyu Labid ibn Abil Asam na haya mashairi, hili beti la kwanza hili, ala kullu shay'in ma khala Allah batilun, ala, kila kitu isipokuwa Allah ni batil. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema hakuna shairi la ukweli kabisa kama shairi hili, kuwa kila kitu isipokuwa Allah, kila kitu ni batil, kitamalizika isipokuwa Allah. Kwa hivyo ni shairi maarufu. Lakini huu upande wa pili aliposema kwa kila naim, wa kullu naim la mahala tazailu, kila neema lazima siku moja itamalizika. Akamjibu Uthman bin Mad'un akasema, hapo umesema urongo, neema za janna hazimaliziki. Huyu Labid, na kama tulivyozungumza, washairi jamaa ndio likuwa ndio watu wenye daraja kubwa sana wakati huu Makka. Shairi ana daraja kubwa sana. Akasema, ya maashara Quraish, wallahi mimi mgeni wenu niko hapa na kana nyinyi leo nadharauliwa, wala hakuna mtu aliyesema kitu. Munaanzaje kuwa na tabia hii mbaya? Mmoja katika wakasema, mwate huyu, huyu ni mjinga katika hawa wajinga waliobadilisha dini yao, yani kwa Muislamu. Kwa hivyo usimtukulie, fala tajidanna fi nafsika min qawlihi, usimtukulie katika mambo yake aliyokuambia. Lakini Uthman akamjibu na huyo jamaa, unaona. Basi wakasimama wakaanza kupigana, wakaanza kupigana.
Mpaka yule Al-Walid bin Mughira ambaye alikuwa amesimama sasa akiangalia picha ile, akamwambia, yeye wallahi, mtoto ndugu yangu, haya ndio ulikuwa wayataka, ulikuwa chini ya hifadhi yangu, lakini sasa angalia matiana ngumi. Akamwambia, Allah ndio atakayeni hifadhi mimi. Akapigwa Labid, afwan, na Uthman bin Mad'un mpaka jito lake hili likaharibiwa kabisa. Akaambia Walid, angalia jito lako lilikuwa liokoke na mambo haya leo. Uthman bin Mad'un akamjibu kwa imani kamili, hili ambalo leo limeharibiwa ni fakiri zaidi kuliko hili ambalo halijaguswa kwa sababu ya Allah. Hili ambalo halijaguswa kwa sababu ya Allah. Akatoka akifika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam ikasemekana, akamwambia Mungu lile jito lake likarejea vile vile. Uthman ibn Mad'un radhiyallahu anhu. Na vile vile kama tulivyosema, katika waliotoka ni Abu Salama. Abu Salama bin Abdul Asad, ndugu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kunyonyesha yeye na mke wake Ummu Salama. Na huko walipokuwa Habasha waliruzukiwa na mtoto wao, binti yao, wakarejea na mtoto mchanga huo. Abu Salama hakuweza kuingia isipokuwa kwa chini ya nani? Chini ya dhima ya ammi yake Abu Talib. Chini ya dhima ya ammi yake Abu Talib. Tutasema tena, Abu Salama mamake ni nani? Barra binti Abdul Muttalib. Kwa hivyo ni ndugu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kazani yake. Mamake Abu Salama na babake Mtume ni ndugu. Kwa hivyo Abu Talib ni ammi yao wote. Akaja mmoja katika Banu Makhzum, kabila la mke wake Ummu Salama, Hind bint Abi Umayya, akasema, Abu Talib, itakuwaje? Tayari wewe umemchukua chini ya dhima huyu mtoto wako Muhammad, ndio sisi hatumgusi sasa, na huyu Abu Salama pia. Abu Talib akainuka akasema, kwa nini simtie chini ya dhima yangu mtoto wa ukhti yangu? Mtoto wa ukhti yangu ameniomba kwa chini ya dhima yangu, wewe ulikuwa unataka mimi nifanye vipi? Wakajibizana hapo. Sikiza sasa, hapo akainuka Abu Lahab ambaye ndugu yake Abu Talib, usisahau. Kwa hivyo ni ammi yake Abu Salama na ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Lahab muovu kabisa, hapo akainuka kina kashikwa na hamia ya ukabila wa kijahilia, akasema, ya maashara Quraish, wallahi laqad athartum ala sheikh, mmezidi sana kwa huyu mzee Abu Talib nyinyi. Mtu ambaye amempa dhima mtoto wa ndugu yake, mlikuwa mtaka afanye vipi? Mulikuwa mtaka afanye vipi? Kwa hivyo imma muate haya mambo ama kutakuwa na balaa hapa. Wakastajabu sana. Abu Lahab amtetea mtu ambaye ni Muislamu, lakini hamia ya ujahilia ya nani? Kwa yule ni mtoto wa binti wa nani? Mtoto ni mtoto wa ukhti yake. Abu Talib mwenyewe akashangaa sana, hata akawa na matumainio kuwa labda huyu ashalainika sasa, hawezi kumuudhi tena Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama tulivyosema, alikuwa akimuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo kabisa ni huyu Abu Lahab ammi yake tu. Hapa Abu Talib akaingia na mahopo, huyu labda Abu Lahab umelainika, huyu ndugu yangu Abu Lahab labda moyo wake ushalainika. Akasema mashairi yake maarufu, kasida yake ambayo hatuisomi kwa sababu wakati, lakini ilikuwa si hivyo, ilikuwa si hivyo, ilikuwa ni mara moja tu ameshikwa na nini, na jazba zile za kijahilia za ukabila. Abu Lahab kama tutakavyoona alikuwa ni adui wa Mungu vile vile, alikuwa ni adui wa Mungu vile vile. Hivyo wakakaa Waislamu maskini hawa washaregea. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kupambana nao hawa kina Bilal wameokolewa sasa, lakini bado wateswa kwa upande mmoja, wadharauliwa. Wakakusanyana tena wakubwa wa Makuraishi hawa, wakubwa Makuraishi wakakusanyana. Sasa tumeingia karibu mwaka wa nini? Mwaka wa sita sasa kuanzia hapo utume Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipoona kwa ndia za kumfanyia stihzai, kumtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumwita majina hazifai zote, wakakusanyana wazee wa makabila wote yote haya, wakaenda kwa ammi yake Abu Talib tena, wakamwambia Abu Talib, inna laka sinnan wa sharafan wa manzilatan fina, Wewe ndo kama mzee wetu kiumri, wewe ndo sharifu wetu, wewe ndo mwenye daraja kwetu sisi. Na wamuona mtoto wa ndugu yako, lakini bado huyo atutukana tukikaa. Na kama tulivyosema, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawatukani, lakini wao kutajiwa kwa miungu yao ni batil na dini yao ni batil kwa kitu kwa kama ni matukano. Kwa hivyo sisi tumekupa wakati kuhusu huyu mtoto wa ndugu yako. Kama unavyokumbuka walikuwa tayari washamfuata Abu Talib. Sisi tumekupa wakati, lakini tunaona kwa sasa wallahi hatuwezi kusubiri tena. Yeye kututukania baba zetu, kusema baba zetu walikuwa ni makafiri na kutufanya sisi ni wajinga na kuwatia aibu waungu wetu. Kwa hivyo ima wewe umzuie, ama kutakuwa na mambo mengine. Abu Talib kusikia yale maneno akashtuka sana, wala hakutaka wala siku moja, wala hakutia nia ya kumsalimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamtuma Aqil kijana wake, kama tulivyosema katika watoto wa Abu Talib ni nani? Aqil na Jaafar na Ali. Akamtuma Aqil akasema, nenda ukamtafute Muhammad. Akaletwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa nao, akaambia, mtoto wa ndugu yangu, hawa wazee wako wamekuja tena hapa, wasema kwa wewe wawaudhi, wawatukania waungu wao. Kwa hivyo nitizame mimi hali yangu na wewe hali yako, hatana na hawa jamaa, usinibebeshe mama moyo siyawezi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaangalia juu, akasema, waliona hili jua, hili jua maliona? Akasema twaliona. Akasema, mimi siliwezi kuliwata hili jambo la Uislamu kama vile nyinyi hamwezi kwenda kwa miale wa jua. Mwaweza kupanda mpaka juu kule mkachukua miale mmoja wa jua mkaja nao, hamwezi. Basi na mimi siwezi kuwata jambo hili la Uislamu. Abu Talib akasema, wallahi huyu mtoto wangu haja sema urongo hata siku moja, nyote mwamjua. Kwa hivyo nendeni zenu, haliwati jambo hili. Na hapa ndo imetajwa kuna hadithi moja mashuhuri sana, lakini hadithi dhaifu, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema nini? Hata mkaniletea jua mkaliweka kwenye mkono wangu wa kulia na mkauweka mwezi kwenye mkono wangu wa kushoto, mimi siwezi kuata hili jambo la Uislamu mpaka Allah alidhihirishe. Maneno mazuri, lakini si maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hayo, si hadithi ya Mtume hiyo kabisa, ni hadithi dhaifu kama walivyosema wanachuoni wa hadithi. Kuona vile wakaendelea kidogo, wakaregea tena hawa wazee wa Makuraish, Utba bin Rabi'a, Shayba bin Rabi'a, Umayya bin Khalaf, Ubay bin Khalaf, Al-Walid bin Mughira, hawa wakubwa wote, Abu Sufyan ibn al-Harb, wote wakaja, Abu Jahal, Abu Lahab, wakaambia Abu Talib, tunkuja tena sisi baada ya masiku, tunkuja tena, bado kijana wako atutukania dini yetu, atufanya sisi wajinga. Kwa hivyo hebu tusikize vizuri, tusikize vizuri leo. Sisi tunkuja na kijana huyu Umara mtoto wa Al-Walid ibn al-Mughira, mzee wa Makuraishi wote, ambao akijisifu hakuna mwenye akili kama yeye, hakuna mwenye pesa kama yeye. Sisi tunkuja na kijana wake Umara ibn al-Walid ibn al-Mughira. Hakuna kijana kama yeye katika Makuraishi, mwenye uzuri wa kimwili, nasaba yake kama unavyoona babake ni Al-Walid ibn al-Mughira, mwenye kufanya nini, aliyekamilika kinguvu pia, na mwenye kujua mashairi kama yeye. Kwa hivyo sisi tunaona wewe mtukue huyo awe kama mtoto wako, hata akurithi pia. Kisha wewe tusalimishie huyu kijana wako Muhammad, yani muate tuseme wewe kwa hayuko tena kwenye dhima yako, basi sisi tutadili naye, kwa sababu ametutukania uungu wetu, asema sisi wajinga, dini yetu ya upotofu, ametufarakanisha. Angalia sisi sote tuko vipi sasa.
Kwa hivyo hili ni jambo litakalotuunganisha sisi na kila mmoja atakuwa na raha. Abu Talib akainuka kwa ghadhabu akasema, wallahi ma ansaftumuni, hamujanifanyia usawa. Yaani nyinyi munipe huyu mtoto wenu nikae naye nimlee akae kama mtoto wangu mpaka anirithi, lakini mimi ndio msalimishe mtoto wa ndugu yangu mumuue, muniulie mtoto wa ndugu yangu. Asema hadha wallahi la yakunu abadan, halitokuwa hili abadan. Akainuka Al-Mut'im ibn Adi akasema, ya Aba Talib, hakika watu wako wamekupa nini? Wamekupa dili nzuri sana hii, na wamekuja kwa nia safi, na wamekuja kukuokoa kwa jambo ambalo wewe hutolipenda, kwa jambo ambalo hutolipenda, lakini nakuona wewe hutaki haya mambo haya. Akasema, wallahi hakukulifanyia usawa, si usawa huo, mumekuja kunidhalilisha, kwa hivyo fanyeni mnavyotaka. Ndio hapa Abu Talib akafahamu kwa sasa hawa wamefika daraja wapanga hata kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam kimwili, yani kumfanya nini? Kummaliza. Ndio Abu Talib akazungumza yale mashairi yake maarufu, akawaita watu wake Banu Hashim, akawaita na nani? Na Banu Al-Muttalib, ambao ni kabila ambalo liko karibu na wao. Kwa hivyo wakaungana Banu Hashim na Banu Muttalib, akawaambia huyu ni wenu hata kama nyinyi hamjamwamini. Yeye Abu Talib kwa si Muislamu, lakini huyu ni kijana wenu. Wakaungana wote wakakubali, isipokuwa Abu Lahab. Licha kuwa ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam tu alikataa. Yeye alikuwa na upande huu anataka kummaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakaungana, kuungana wale jamaa wakatoka wakienda wakakaa, Makureishi wale wakakaa usiku ule ule walipokuwa wamempa huyo, wako tayari kumwata huyo Umara ndio mtoto wa Abu Talib, wao wasalimishiwe Mtume. Wakasema sisi bwana tuona tummalize Muhammad, ama muonaje? Hii fikra ilikuwa haijakuja kabisa, wala walikuwa hawafikiri hivyo, wakazungumza tu. Lakini Abu Talib alikuwa tayari ni kama anjishtukia, yani amekuwa na hofu kwa hawa jamaa kuna jungu limepikwa hapa. Basi akatoka na hawa vijana wa Banu Hashim na Banu Muttalib, akaenda mpaka nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawakumuona. Khadija akiuliza sema hayuko hapa. Akaingiwa na fadhaa huyu mzee, akaona do labda washammaliza. Akawaambia kila kijana katika hilo kabila la Banu Muttalib na Banu Hashim, kila mmoja na katafute upanga wa kisawasawa, kisha ufinike, asiuoneshe, ufinike na nguo zake, kisha muende kila kiongozi wa Quraysh aliyekaa Makka, karibu na msikiti pale, na nyinyi nendeni mkakae bila kusema lolote. Wewe utakaa na fulani, wewe utakaa kwa fulani, wewe utakaa na fulani. Ikija amri utatoa upanga ukate vichwa. Kila mmoja katika wale vijana wakienda wakakaa na wale viongozi wa Makuraish, huku Abu Talib amtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akiwa katika hali hii akaja Zaid ibn Harith ambaye alikuwa akimjua kama mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulelewa, sahibi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zaid kumuona yule mzee Abu Talib katika hali ile, akamwambia kuna nini tena? Ambia mtoto wangu yuko wapi? Mtoto ndugu yangu yuko wapi? Yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama nilikuwa naye sasa hivi, nilikuwa naye sasa hivi. Akasema mimi siendi kupumzika, roho yangu haitotulia mpaka nijue yuko sawa. Zaid akaenda kumtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa wapi? Katika kituo cha da'wa, nyumba ya Al-Arqam ibn Abil Arqam. Akamweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka mpaka kwa huyu ammi yake Abu Talib. Alimwambia, ya ibn akhi, aina kunta, ulikuwa wapi? Akunta fi khair, uko katika khair. Mimi sina neno, mimi sina neno. Akaambia basi shika mkono wangu huu unifuate. Akamshika Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akamtia nyumbani kwake, akamwambia usitoke leo, usitoke. Sawa. Kabla hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam na huyu Abu Talib mwanzo alimtukua akaenda naye mpaka kwa Makuraishi pale waliokuwa wamekaa.
Vikao vyao vya kawaida maskani pale msikitini Makka. Abu Talib huyu mzee akasema, huyu ya maashara Quraish, enyi maashara Quraish, mulikuwa mmepanga nini nyinyi? Tukupanga kitu. Akaambia basi angojeni muangalie. Akaambia wale vijana wake, kila mmoja aoneshe silaha zake. Wale vijana walikuwa wamekaa na wale wazee wa Quraish bila wao kujishtukia. Kila mmoja akatoa upanga wake. Akaambia, wallahi mungelikuwa mmemgusa Muhammad leo kungelikuwa vichwa vyenu vote vimekatwa. Leo kungelikuwa vichwa vyenu vote vimekatwa. Wale jamani kama waliomwagiwa maji ya baridi kabisa. Kwa huyu mzee amewashinda kiakili. Amewashinda kiakili kabisa. Wakajua kwa haya mambo hapa si madogo. Wakajua haya mambo si madogo. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa ikaanza hii fikra hii. Wakawa maana hawa Makuraishi wamefika hadi sasa wana hili jambo halimaliziki. Wao walikuwa waona kwa mwateni tu Muhammad leo atalingania, kesho kisha hii dini itakwisha tu. Wakaona kwa haya mambo hayawezekani sasa. Hii fikra ikaanza. Na alianzisha ni huyu Al-Walid bin Mughira, lakini alikuwa akiisimamia ni Abu Jahal. Huyu Abu Jahal Firauna umma huu, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alisema, ya maashara Quraish, mimi naona kuwa Muhammad amekataa kila kitu, atutia aibu dini yetu, atutukania baba zetu, asema alikuwa wamekufa makafiri, ha? Atufanya sisi ni wajinga. Na mimi natoa ahadi hapa, kesho kama nyinyi mko na mimi, mimi nitatukua jiwe, jiwe kubwa sana, jabali. Akija wakati wake wa kuswali, akisujudu kama anavyosujudu, mimi nitatukua lile jiwe nimpige nalo kwenye kichwa nimmalize. Lakini je, nyinyi mtasimama na mimi? Kwa sababu watu wake hawatoniwata. Wakasema sisi sote tuko na wewe, makabila yote. Wallahi ma nuslimuka, hatutokusalimisha sisi. Basi wakakubaliana, wakaenda usiku, wakarejea asubuhi. Abu Jahal akaja na bonge la jiwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama kawaida yake akaja, alikuwa akiswali akielekea Kaaba, ingawa alikuwa kibla bado ni Sham, ni Masjid ya Quds, lakini alikuwa yeye nini, akielekea al-Kaaba ili kuelekea Quds. Alikuwa akipenda al-Kaaba iliyo mbele yake. Akaanza kuswali. Alipokuwa kwenye sajda, yule Abu Jahal akaashiria watu wake kuwa tayari sasa. Akalichukua lile jiwe ikaiwamlekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika karibu yake, hawa wote waangalia picha hiyo. Alipofika karibu yake kulibwaga lile jiwe, akaanza kuregea nyuma mbio, akalibwaga lile jiwe akatoka mbio huyu mzee Abu Jahal. Wakastajabu sana, wakamwambia malaka ya Abul Hakam, untokea nini Abul Hakam? Qala, akasema kumtu lahu, nilimsimamia pale ili nilibwage lile jiwe, lakini wallahi kumetokea kitwa kama cha nini, cha ngamia dume lile. Na kumbuka kisa kama hichi kilitokea. Alikuwa tayari, sijaona ngamia mwenye kutisha kama huyo mimi. Alikuwa tayari kunimeza mzima. Wallahi sijaona kitu chenye kutisha kama hivyo, ndio maana nilitoka mbio. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotajiwa kisa hicho akasema dhaka Jibril, yule alikuwa ni Jibril amemtisha huyo adui wa Mungu. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa akimuhifadhi mtume wake. Na hapa ndo zilipofika hizi habari kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameuliwa, sababu masahaba wengine wakikaa nje ya Maka. Akaja kijana Zubair ibn al-Awwam, kama tulivyosema katika waliokwenda hijra Habasha wakaregea. Akaja siku hiyo na upanga wake ameutoa, upanga wake ameutoa mpaka akafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwona Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia malaka ya Zubair, kuna nini leo? Maana mtu ubeba upanga lakini ukiutoa mambo mengine. Akamwambia akhbirtu annaka ukhidht, mimi ninapa habari kwa wankutukua wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akateka Zubair kwa miaka 21 22 hapo. Shujaa, shujaa mkubwa Zubair ibn Awam.
Akateka akamwombea dua radhiallahu anhu. Katika wakati huu, sijui kama wakati wetu shakwisha, lakini taib, ziko dakika kidogo. Katika wakati huu ndio akaja ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, sasa mwingine ambaye tumfahamu vizuri, Hamza ibn Abdul Muttalib. Hamza ibn Abdul Muttalib kama alivyomtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, Asadullahi wa rasuli, simba wa Allah na simba wa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Siku hiyo alikuwa huyu Hamza kama tulivyotaja, tumetaja kitambo katika darsa ya kwanza nafikiri, ingawa alikuwa ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini alikuwa hawakupishana kwa umri sana, alikuwa kama miaka 4 6 tu mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa hawakupishana hivyo, na alikuwa wako karibu sana. Na Hamza alikuwa sifa yake kubwa ni mtu shujaa, alikuwa ni mkali, yani uchezi naye, mtu ngangare, yuko sawa, yuko sawa. Na alikuwa sana yeye hakae mjini Maka pale, akitoka kwenda kuwinda. Siku hiyo akirejea, na kama tulivyosema vile vile yeye na Mtume sallallahu alaihi wasallam ingawa ni mtu na ammi yake, lakini pia wote wawili walinyonyeshwa na nani? Na Thuwaiba al-Aslamia. Kwa hivyo walikuwa ni ndugu pia kwa kunyonyeshwa. Siku hiyo Abu Jahal huyo alipita akamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam ankaa katika lile jabal la Safa, akamtukana, akamfanyia kejeli kama kawaida, mchawi wewe, mwandazimu, una majini, wasomeshwe Qur'ani, wewe ni mrongo, wewe ni kuhani, maneno yote yale. Akamtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam kisawa sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakujibu, akaondoka yule laanahullah, mpaka kwenda kwa Makuraish wenzake kujisifa, mngeniona leo nilivyomtukana Muhammad. Na kulikuwa na kijakazi cha nani? Cha Abdullah ibn Jud'an pale. Akaondoka baada ya kuona kile kisa, huyu kijakazi hakukaa sana mpaka akamwona nani? Hamza yuaja, aingia Makka. Aingia Makka, amebeba nini? Kausi yake ile ya kurushia mishale. Yule kijakazi kumuona Hamza akamwambia, ya Aba Umara, ya Aba Umara, babake Umara, ndio kunya ya Hamza hiyo. Ya Aba Umara, wallahi ungemuona mtoto ndugu yako leo Muhammad alivyokuwa akitukanwa na Abul Hakam ibn Hisham, yani Abu Jahal, hakumwata, amemuudhi na kumtukana maudhi ya kumtukana, yani hakuna zaidi ya hapo. Wala Muhammad hakujibu kitu. Kusikia hivyo na hizi habari zote ambazo alikuwa ziko miaka yote haya, sasa Hamza radhiallahu anhu akashikwa na ghadhabu sana, akashikwa na ghadhabu. Na ingawa alikuwa ni ghadhabu za kibinadamu, alikuwa hajui kuwa Allah alikuwa na mpango wake tayari. Akatoka Hamza kwa nguvu, akafika mpaka msikitini pale wanapokaa hawa Makuraishi hawa mabwenyenye hawa wamekaa pale. Akawaangalia, Abu Jahal yuko wapi? Akamwona yule pale, akachukua ule mkuki wake, ule mshale wake, ama ule kurusha mshale. Akifika pale hakumpa salamu, akampiga nao kwenye kichwa. Anampiga nao kwenye kichwa mpaka akampasua, damu za ajabu zikaonekana. Akampasua vibaya sana. Wakainuka wale Makuraishi wengine, kuna nini tena? Akaambia, wewe wamtukana mtoto ndugu yangu wewe, na hujui kwa mimi pia nimesilimu kama yeye, niko kwenye dini yake. Amtukane tena nikuone. Dawa kusikia vile kwa wote wakimwogopa Hamza. Hamza alikuwa sawa kimwili, na yasemekana, Allahu a'lam, yasemekana, Allahu a'lam, ni sahihi si sahihi, Hamza alikuwa ni mkubwa akipanda punda, alikuwa akipanda punda miguu yake yako chini kabisa kwenye ardhi, alivyokuwa Allah amempa nguvu za kimwili. Akaambia, wewe mpiga mtoto ndugu yangu, hujui kwa mimi niko kwenye dini yake pia, ampige tena sasa, ama kama waniweza mimi simama. Wale Makuraishi wengine kusimama, huyu Abu Jahal kashikwa na hofu, akaambia, kweli mwateni bwana, mwateni ya Aba Umara, mbona unkuja hivi leo? Mwateni, mwateni, kweli mimi nimemtukana Muhammad, sikumbakisha leo. Akaondoka Mtume, akaondoka Hamza.
mpaka akafika nyumbani kwake. Kisha sasa sheitani akamjia sasa kumtezea kama kawaida. Sheitani hutezea watu. Akamwambia, we Hamza, ni unjitaja kwa wewe ni Muislamu, wewe hujasilimu, na utakubali vipi kusilimu wate dini ya babako Abdul Muttalib? Maneno yale ya kumzuia kwa sasa kumtia wasiwasi. Asema nikakaa vile usiku mzima. Nilipoamka nikaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia, Allah alikuwa na mpango wake kama tulivyosema jamaa. Asema nikaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam nikamueleza kunitokea nini jana. Kisha nikamueleza yale ambayo kwenye moyo wangu yanaonisumbua. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa mawaidha, akampa maneno mazuri, akamsomea Qur'an mpaka moyo wake ukatulia, sheitani kakimbia. Akasema, ashhadu innaka la sadiq, mimi nashuhudia kwa wewe kuwa ni mtume. Kwa hivyo faadhhir dinaka ya ibna akhi, kwa hivyo kuanzia leo wewe tangaza dini yako waziwazi. Fa wallahi ma uhibbu anna lima adhallathu as-sama'u wa ana ala dini al-awwal, mimi singopenda nipewe chochote kwenye dunia hii sasa isipokuwa kiweza kusawa na nini na Uislamu. Hakuna kama Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia na furaha sana kwa kusilimu nani? Ammi yake mwanzo, pili ni ndugu yake kwa kunyonya pamoja, tatu ni mtu mwenye nguvu. Na Waislamu wakati ulikuwa wahitaji watu kama wenye nguvu, ni watu katika Makuraish, haezi kuguswa, lakini si katika Quraish tu, ni mtu mwenye nguvu. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa sasa amepata nguvu, akafurahi sana. Ikawa sasa yuweza kutoka kwenda kuswali wala haguswi, wala haguswi. Angalia vipi Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa amtakia khairi ammi yake. Alitoka kwa nini? Kwa hamia, lakini Allah katia imani kwenye moyo wake. Allah katia imani kwenye moyo wake. Hivyo naona leo tutakomea hapa kwa sababu wakati wetu umekamilika kabisa. Na kesho insha Allah tutaingia katika kisa cha vipi alisilimu simba wa pili wa Mungu Umar ibn Khattab. Tutavitaja vile visa vingi vilivyotajwa vya urongo, havikuthubutu kwa Umar alisilimu hivi, kulitokea hivi, tutavitaja kisha tutataja vipi kweli alisilimu Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, uone Uislamu sasa umepata nguvu. Hayo yote ni ya kesho jamaa. Kama kuna maswali tutajibu haraka haraka. Kama kuna maswali tutajibu haraka haraka. Leo kuna ndugu zetu, leo tumewasha Facebook. Naona ndugu zetu wengi ambao kitambo tujazungumza. Wa alaikum salam, wa alaikum salam. Kawaida tuko kwenye YouTube jamaa. Kila siku darsa wakati huu tuko kwenye YouTube. Kwa hivyo ingieni kwenye YouTube. Facebook hii ni leo tu. Swala ndugu yetu Ali asema, Sheikh, huyu Jaafar alikuwa hayuko kwenye hiyo hijra ya kwanza. Jaafar alikuwa hayuko kwenye hijra ya kwanza. Jaafar alikuwa hayuko kwenye hijra ya kwanza, alikuwa kwenye hijra ya pili. Hijra ya kwanza ni hao watu 11 tu na wake zao wanne. Wa alaikum salam Habib. Wa alaikum salam Mundhir. Wa alaikum salam rahmatullah Abdurrahim. Allah yanfa bika. Jazakallah khair. Tayib. Kuna swala moja limeulizwa ndugu yangu Dr. Abdurrahman. Asema Dr., Eid yaja, Ramadhani jamaa enda kumalizika. Je, inaonekana kuwa sote bado tutakuwa tumefungiwa fungiwa, misikiti imefungwa dunia mzima isipokuwa nchi fulani tu. Je, Eid hii itakuwaje? Taswali vipi? Hukumu yake ya Kiislamu? Kusema kweli ni jambo ambalo mimi binafsi sina elimu nalo. Lazima waulizwe wale ambao Ni ulama wakubwa. Mimi nimeliangalia angalia hili jambo nikaona jawabu zilizotolewa hazijaridhisha. Kwa hivyo kusema kweli, je, Idi iswaliwe nyumbani? Idi iswaliwa nyumbani kweli? Na ikiswaliwa nyumbani, je, utoe na khutba pia? Haya ndo maswali. Tumefahamikiana? Allahu a'lam, wallahi mimi sijui, maana ni jambo ile halijatokea. Jambo hili halijatokea na mimi binafsi sina jawabu kama nilivyosema. Tusubiri mpaka wazungumze wanachuoni wakubwa. Na labda tusikate tamaa. Binadamu Muislamu atakikani akate tamaa. Siku zote atakomdhania Allah khair, tumdhania Allah khair, labda ili janga litaondoka insha Allah. Kwa hivyo jawabu hilo mimi sina ndugu yangu. Tayib, tutaendelea kesho insha Allah. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa jazakumullahu khairan, wassalamu alaykum wa rahmatullah.